Watu hapa Awendo kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwashukuru tena. Nilikuja hapa Migori sehemu fulani fulani, nikaomba kura zenu na mlinipatia, lakini mlinipimia. Lakini kwa ile mlinipatia, mimi nataka niseme asante sana. Lakini vile nilisema wakati nilikuwa pale Uriri, mimi nilisema hivi ya kwamba tunataka Kenya, tulifanya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao, mwaka uliopita, sorry. Na sisi wote tuliweka heshima ya taifa letu la Kenya. Tukawa na uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi wa aina ya kipekee. Ya kwanza tulikuwa na uchaguzi wa amani. Mimi nataka niwaambie watu wa Migori na Kenya asante sana. Ya pili tulifanya uchaguzi ambayo ilikuwa ni uchaguzi ambayo haikuzingatia mambo ya ukabila. Mimi nataka niwaambie watu wa Migori na Kenya asante sana. Na vile vile tulifanya uchaguzi ambao ulituweka pamoja kama wananchi ya Kenya na kuweka maanani mambo ya katiba ya kwamba viongozi wanachaguliwa na wananchi. Viongozi hawachaguliwi na system, wanachaguliwa na wananchi. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nimefurahi leo kwamba nimefika hapa Migori. Na nimefika hapa Migori makusudi. Sijakosa mahali ya kwenda ndio nikakuja Migori. Nimekuja hapa deliberate ndio nizungumze na nyinyi. Mnanielewa? Kwa sababu mumetupatia nafasi ya uongozi. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wale viongozi wote mmewachagua, mimi nitafanya kazi pamoja na wao. Nihakikishe ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele kwa maendeleo, kwa miradi na kazi ambayo itabadilisha maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo nimekuja hapa leo na nitakuja tena na tena na tena.